Ligi kuu ya soka nchini Tanzania bara imeendelea kwa michezo kadhaa siku ya jana, lakini mchezo mkubwa ilikuwa ni mechi ambayo iliwahusisha Young Africans dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya Mangush kutoka huko katika jiji la Tanga, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Tunakwenda kuangazia mchezo huu kinaga ubaga, bila kusahau performance ya mchezaji mmoja mmoja, Allan Okello akiendelea pale alipoishia, anaendelea kuthibitisha ni mchezaji wa aina gani katika kuichangia timu yake Young Africans kufanya vizuri katika kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Leo sipo peke yangu, naitwa Leopard John, niko hapa na Ali ambaye huyu ndiye mchambuzi kinara kwa siku ya leo. Ali, tuanzie hapo. Yanga jana ameibuka na ushindi, lakini hiyo sio story. Story kubwa ni performance ya mchezaji Allan Okello ambayo wachambuzi wengi walimzungumza vibaya wakati msimu alivyoanza msimu na Young Africans mara baada ya kujiunga dirisha dogo akatokea kunako kikosi cha Vipers. Hichi ambacho anakifanya Allan Okello moja kwa moja kinaashiria nini kuelekea msimu ujao akiwa na Young Africans?
Allan Okello ni mchezaji mzuri sana. Kwanza katika sajili za Yanga ambazo wamezifanya hivi karibuni kwa kipindi cha miaka miwili hii, nadiriki kusema Allan Okello ni moja ya sajili bora sana.
Kwa maana miaka miwili, msimu uliopita na msimu huu.
Yaani yes, kaingia dirisha dogo. Ni mchezaji ambaye amekuja kuonyesha impact kubwa sana katika timu.
Yeah.
Ukiangalia jinsi alivyoanza, wachambuzi wengi waliongea kwa sababu alianza chini sana katika performance yake, lakini jinsi ambavyo mechi zilivyokuwa zinaenda, anacheza mechi after mechi, anazidi kuimarika kila siku, anazidi kuipata game yake, anazidi kuingia kwenye kikosi.
Of course.
Sasa hivi ukiangalia Yanga ile, kiukweli huwezi kuanza kikosi cha Yanga bila kuanza kwa Allan Okello. Yaani kocha analiki hata anaweza akamweka Pacome nje, lakini Allan Okello acheze kwa sababu tayari ashachukua ile namba 10 sasa hivi ndo anaicheza yeye.
Yeah, of course. Kwa ufalme ule akashauchukua.
Kwa hiyo kiukweli katika kikosi cha Yanga kwa sasa hivi Allan Okello ni mchezaji muhimu sana katika kikosi. Performance yake match after match. Sasa hivi ukiangalia dirisha dogo ameingia ile ana assist 5, ana magoli assist 5, magoli 5 na assist ukiangalia ni performance kubwa sana, afu ukiangalia mchezaji ambaye hajaanza ligi ameingia dirisha dogo.
Ana assist 6, magoli 5. Goal involvement 11.
Kwa hiyo ukiangalia yani kwa jinsi mzunguko wa ligi jinsi unavyoenda hivi, kiukweli anaipa uimara sana Yanga. Yaani hata ukiangalia jinsi goli la kwanza alilofunga jana mechi dhidi ya Coastal Union, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu, anamchungulia kipa alipokaa, anapeleka mpira upande wa kushoto kule, goli la kwanza Yanga anapata. Lakini ukiangalia hata mechi iliyopita pia aliscore goli, Yanga ameondoka na pointi 3. Kwa hiyo ukiangalia hizi mechi mbili tatu zilizopita hapa, Yanga ameondoka na pointi 6, lakini uimara mkubwa umetoka kwa Allan Okello.
Yeah. Sawa, tuje tuangalie Young Africans jana kwa ujumla alikuwa bora wapi hadi kutoa dozi kwa Coastal ambao kabla ya mechi tuliwazungumza ni miongoni mwa timu ambazo kwenye rekodi ama sio historia wamekuwa wana mwenendo mzuri kwa kuisumbua Young Africans katika upande wa kimatokeo. Jana Young Africans walikuwa ubora wapi kwa kiasi kikubwa?
Ubora wa Yanga kwanza unaanzia katikati ya kiwanja. Ukiangalia viungo wao wale Mohamed Damaro, Mudathir Yahya basi japokuwa jana hakuwepo, Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, ukimwangalia huyo Allan Okello, ni wachezaji ambao wanaipa uimara sana Yanga.
Of course.
Yaani ukiangalia ile safu ya kiungo pale katikati ya Yanga ndio inaifanya timu nyingine yoyote inapokuja kucheza na Yanga, kwanza inaangalia mbinu zake zote, inaangalia jinsi ya kuwakabili wale wachezaji. Na hata kocha yani wewe ndio muhimili wa timu.
Yeah, muhimili.
Kwa hiyo jinsi ambavyo wanacheza pale katikati, Coast walianza vizuri mechi, dakika 15 za kwanza walicheza vizuri, lakini walikuwa na nidhamu nzuri ya hali ya juu sana.
Nidhamu kubwa.
Lakini kiukweli unaangalia sasa jinsi performance ya wachezaji wa Yanga wanajuana tayari. Kwa hiyo jinsi wanapopiga pasi kwenye njia, unaona kabisa Coast walishindwa kuhimili ule uwezo wa Yanga wa kuzuia mashambulizi na kuruhusu goli 3-0.
Sawa, jana imekuwa ni mechi ya kwanza kwa kocha wa muda wa Young Africans kwa maana ya Abdulrahman Mwalimu ambaye jana ndo alikuwa kama kocha mkuu na aliongoza Yanga kucheza mchezo na umeisha pasipokuwa na maneno yoyote. Tuseme kwamba huu ndio mwanzo mzuri wa kumwamini Young Africans Abdul Mwalimu kuendelea kusalia kuna kikosi cha Young Africans moja kwa moja, wasifikirie yani kutaka kuingia sokoni kutafuta kocha mwingine.
Yanga unajua Yanga wao kuhusu swala la kocha wanajua namna gani kocha kwanza wao wenyewe wanakuambia wanajua namna gani ambavyo wanashinda mechi zao. Lakini ukiangalia kocha jinsi ambavyo amepanga lineup ya jana, jinsi ambavyo wachezaji wamecheza, sabu zake ambazo alizokuwa anazifanya, ni kocha mzuri. Kwa sababu hata kocha aliyopita sio kama ni kocha mbaya. Ila jinsi ambavyo viongozi wao wameona, wakaangalia, wakaona huyu atupishe.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe alisema wanafunga wanashinda mechi lakini wakitoka hapo waenda kwa Dr.
Kwa hawana furaha.
Jamaa.
Kwa hiyo ina maana kwa kocha huyu sasa ina maana wanashinda na wanafurahi. Kwa hiyo kama ni hivyo ina maana ni kitu kizuri kwamba wao wanahitaji ushindi pia wanataka wafurahi. Sasa ukiangalia kwa kocha kama Mwalimu ni kocha ambaye anaamini kwenye soka safi.
Yaani kwamba acheze, ashinde pia mashabiki wafurahi.
Anasema Joga bonito.
Ehe, sasa kama ndo wanavyohitaji wao wananchi, kwa kocha huyu wakimpa muda na imani watafurahi zaidi, kwa sababu ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana mbinu za kisasa, anafundisha mpira wa kisasa. Na jana mwenyewe umeona pila sambusa, pila biliani limepigwa pale, watu wameondoka na ushindi wa goli 3, mashabiki wamefurahi. Wapewe nini tena Yanga?
Sawa, jana mara baada ya mechi kumalizika, mwalimu Abdulhamid Maalim alipata bahati ya kuzungumza na wanahabari, na kitu ambacho alikizungumza ni kwamba yeye hana pressure katika nyakati ambazo zimesalia, kana kwamba sio mara yake ya kwanza. Unafikiri kuna cha ziada ambacho mwalimu amekiongeza kwenye kikosi cha Young Africans tofauti na alivyokuwa msaidizi wa mwalimu Pedro Goncalves?
Cha ziada mimi sikioni, ila ambacho yeye amekuja kukiboresha tu ni kwenye substitution ambazo anazifanya. Kocha aliondoka yeye kuna sometime alikuwa anakosea kwenye sub, kwa sababu unaangalia Yani mechi unaona kwa mfano kama mechi ile ya Zanzibar ile na Simba.
Mabadiliko.
Mechi ambayo wananchi aliishiwa mbinu, watu wanahitaji matokeo, alafu yeye anawatoa key player.
Aliishiwa mbinu,
Kwa hiyo pale ndo watu walianza kuona sasa huyu kocha mambo gani tena anatufanyia. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kama kali kitu pale Manchester. Sio kama ameleta mbinu mpya sana, lakini alichokifanya ni kujua tu Inataka nini, mchezaji huyu anacheza hapa, mweke hapa, sababu hii huyu kashachoka, muingize huyu, ndo alichokifanya.
Anajua klabu inataka nini.
Ndio unaona hivi wana perform Yanga, wanashinda mechi na hamna maneno yoyote.
Ushindi jana Young Africans unauweka Yanga katika nafasi gani kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League? Tukubali kwamba Yanga hatoangusha alama kwenye mechi 8 zilizosalia na ubingwa wa msimu huu ni wake moja kwa moja.
Mechi 8 ni nyingi sana leo pale. Unajua mechi 8 ni nyingi.
Kuna Azam, kuna Mashujaa, Kigoma, Singida, Dodoma Jiji ugenini.
Kuna Mashujaa.
Kwa hiyo
Lakini sasa ukiangalia kwenye hizo mechi 8 ni sawa, ni nyingi, lakini kwenye ligi yetu kiukweli kwa timu kama Yanga jinsi mwendelezo walionao ni kama mechi chache sana, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho alipoteza lini mechi? Msimu huu bado hajapoteza mechi hata moja zaidi ya sare.
Ndio timu pekee unbeaten kwenye ligi.
Haijapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo kwa mwendelezo huu napata wasiwasi kusema kwamba anaenda kuwa bingwa moja kwa moja, lakini pia nikiangalia wenzake ambao anashindana nao sioni, kwa sababu hata Simba ambaye tunaona kama ni mshindani wake mkubwa, yeye mwenyewe pia ana mechi ngumu. Na yeye pia sioni kama atakuwa na mwendelezo wa kushinda mechi zake 8 zilizobaki. Kwa hiyo bado ushindani ni mkubwa, ila mimi nataka kuamini kwamba Yanga msimu huu anaenda kutoa ubingwa.
Sawa, Young Africans msimu huu anakwenda kutwaa ubingwa. Hayo ndiyo maneno ya mchambuzi Ali ambaye kwa siku ya leo tupo naye hapa tukizungumza juu ya kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Young Africans akiibuka na ushindi goli 3-0 dhidi ya wagosi wa Kaya Mangush Coastal Union. Hadi wakati mwingine, naitwa Leopold John, endelea kusalia nasi.